Niko na
Abi Kubanga, brand kubwa.
Abi Kubanga. Niko ofisini kwake hapa.
Yeah.
Wazee wa spare.
Yeah, wazee wa rim kali, kama unahitaji rim kali, tairi za uhakika, unakuja kwa Babu Auto Style.
Ah.
Yeah.
Anaitwa nani?
Babu Auto Style.
Yuko wapi?
Yupo Sinza kwa Remi.
Sinza kwa Remi. Anaitwa Babu.
Yeah. Auto Style.
So Babu mwana Zanzibari?
Ah, Babu Auto Style. Sisi ndo mabingwa wa kuuza rim Tanzania mzima hii kaka.
Ah, okay sawa. Okay sasa.
Yeah.
Abi Kubanga, nataka nikuulize swali moja.
Yeah. Yes.
Kuna tetesi ya kwamba Kajala na Harmonize wameachana. Hizo ni kweli?
Hazina ukweli kwa sababu bado wenyewe hawaja prove.
Hawaja prove.
Yeah.
Sasa kuto kupostiana maana yake nini?
Sio lazima kupostiana.
Ah, ni lazima kwa sababu wametuzoesha hivyo.
Unajua watu wameshazoea kwa sababu
Ni lazima.
lakini wamtuzoesha hivyo kwa raundi hii ya mwisho, lakini raundi zote ambazo Kajala anakuwa na Harmonize, Harmonize anaweza akatoa ngoma na Kajala asipost. Ila raundi hii ya mwisho ndo Kajala alikuja na mfumo huo kwamba kila anachokifanya Harmonize ana support.
Kwa je, sasa hivi kwa nini haja support?
Ndo hatujajua sasa kama kuna misunderstanding yoyote ile, lakini hakuna mwenye uhakika kama wameachana au la. Hakuna.
Mimi naomba niseme kitu kimoja.
Ndio.
Mapenzi ya Kajala na Harmonize ni mapenzi yao.
Yes. Ndio.
Ni mapenzi yao na isitupelekee wakatufanya kama si watoto.
Kama si watoto ni kweli.
Kama si watoto.
Yeah.
Kama wameamua kupendana wapendane.
Wapendane.
Wameamua kuachana waachane.
Waachane.
Wasitubabaishe. Umefahamu eh?
Kweli kabisa.
Ya, huu ni utoto kila siku ni tunakaa tunamzungumzia Harmonize, tunamzungumzia Kajala.
Wanakuja wanaondoka.
Alafu wakitekenyana kidogo wakiachana, sisi tunakaa
Kuna muda wanaweza kutengenezea hata wewe unayeongea kutengenezea mazingira mabaya, kuonekana kama snitch na nini na nini, kutokana na wenyewe hawana ukweli.
bwana mnatuzingua bwana. Serious, mnatuzingua sana. Kama kuachana achaneni.
Waachane mazuri.
Kajala kama umeona Harmonize umwezi achana naye, usimsumbue Harmonize. Au Harmonize kama pia hakuwezi Kajala, mwachana naye.
Sasa kusema
Okay, nataka nikuulize swali lingine.
ndio.
Kajala ndio muone mwanamke wa aina gani?
Kajala ni mwanamke ambaye ni mwanamke wa gharama, naweza nikasema hivyo. Ni mwanamke wa gharama, yani mwanamke fulani expensive.
Wa haramu? Ah, nilijua kusema mwanamke wa haramu eh.
Ah. Mwanamke wa gharama, ni mwanamke expensive, ndio ninavyomuona mimi Kajala ya.
Kwa hiyo nahisi hapa Tanzania Kajala anastahili kuwa na star gani?
Yeah.
Yaani tuongelee mastar. Ni mwanaume gani ambaye anastahili kuwa na Kajala na anaweza akakaa naye akatulizana naye?
Kwa upande wangu mimi ni katika mastaa ni Harmonize. Kwa sababu kwa upande wa mastaa ni Harmonize kwa sababu Kajala ni mwanamke wa gharama sana.
Eh?
Na Harmonize ana hela na anajua kupenda, anajua kumentertain mwanamke, umeshanielewa? Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mimi sioni Kajala kama anaweza akamechi na mwanamuziki yoyote hapa Tanzania au na star yoyote Tanzania, sababu mastaa wengi hawana kitu na wengine mkono wa sweta, lakini Harmonize ana hela alafu anatoa, ana roho ile ya kujitolea. Yeah, kwa hiyo kwa Kajala na Harmonize mimi naona ndo pamemechi kabisa, lakini akisema achane na Harmonize kwa watu wengine ndo hawezi kumaliza hata wiki, kwa sababu Kajala kwa siku anaweka kucha, anataka sio lip shine, sio anataka usafiri yake, matransport ama nini, nyumba anayokaa geti la umeme, kila kitu.
Kwa siku nafikiri matumizi yake yanaweza kufika milioni 5, milioni 10 hivi. Kwa siku.
Kwa siku yeye anaweza akatoboa hata milioni 5, milioni ngapi.
Milioni 5, milioni 10.
Kwa hiyo mtu ambaye hana hela hawezi.
Kwa hakuna anaweza kustahimili hata Dynamo nani hawezi kustahimili.
Hakuna. Hawezi.
Hawezi.
Sasa mko na abilika unamsema Dynamo ameshindwa kumlipia mtu nyumba. Kodi tu ya miezi 6 ameshindwa kulipa mpaka amemkimbia yule mtoto wa watu kule Mbezi, kakimbia kodi.
Ah, alafu katika sina kazuri bwana.
Wewe ulisahau hiyo?
Kale Karita sijui Rita.
Sasa ataanza kumiliki Kajala.
Ah, yule sasa mrembo hawezi.
Wewe ni videmu vyake vilivyokuwa.
Hawezi.
Ha?
Yaani ni videvu yake vile vitu vinavyojitafuta.
Vinavyojitafuta. Sasa tunamzungumzia Mr. Tembo, Mr. Elephant. Unajua kwa nini nimeweka hizi beti hapa za Elephant? Ni kwa sababu hizi beti alizipromote Harmonize Elephant, alizipromote Harmonize Elephant.
Ana?
Yeye ndo ambassador wa hizi beti.
Ah!
Na hizi beti ni uhakika, ni ukweli na uhakika bro.
Kumbe Harmonize.
Hizi beti ni jino moja tu. Huwezi amini.
I see.
Yaani beti ni jino moja tu. Hata hayo makampuni mengine ambayo unahisi yana umaarufu yamekuja kwenye anga za beti muda mrefu kabla ya hao Elephant.
Ah.
Hawamwezi Elephant. Huwezi amini. Elephant wako vizuri vibaya sana.
I see.
Kwa hiyo ni moja ya brand ambazo nazitangaza hapo ofisini kwetu na zinafanya vizuri of course, yeah.
Kwa hiyo bro, tunazungumzia kwamba Harmonize na Kajala kama ni penzi lao liendelee, lakini waheshimiane.
Waheshimiane, waheshimiane sana.
Ile mambo ya kiki kiki kuachana sijui nini, ile ni mambo ya kitoto.
Ya kitoto vitu vishapitwa na wakati vile.
Yaani mambo ya kitoto yashapitwa. Sasa ukiona Kajala wewe sasa hivi ni mwanamke mrembo, uko vizuri. Konde ni mwanaume pia.
Ana muonekano, ana hela, star, yani ana kila kitu, anajua kuimba.
Anakupenda, ana muonekano, ana hela, star, ana matatuu, ana matatuu.
Anajua kuimba.
Wewe unataka upate mwanaume gani? Konde ana matatuu mwili mzima. Wewe unataka mwanaume aina gani bwana? Kajala bwana, hebu tulia bwana.
Tulie shemeji yetu, sisi tunakubali sana.
Kajala tulia bwana, sisi tunakupenda wallahi. Kajala tunakupenda sana ndugu yangu, tunakupenda sana sisi mashabiki wa Konde Gang, mashabiki wa Harmonize, tunakupenda, tunakuheshimu. Hebu baki na mwanaume wako, tengenezeni maisha. Mambo ya nini kutafuta tafuta maneno, achaneni nayo, yanawapunguzia umri, yanawapunguzia, yanawaletea mastresi, yanawatoa katika utu na wale bwana wameshakuwa malaya tu wale bwana.
Achana nayo utu. Na ndio maana hata kwenye issue za brand maambasada wa kidogo sasa hivi zimepungua pungua kwa sababu hamtulii, hamuoneshi msimamo.
Hamtulii, hamuonyeshi msimamo.
Onesheni msimamo ya mnapofanya kitu.
Mtu gani ushakuwa na msimamo na mwanaume mmoja bwana? Kwa sababu ukitoka kwa Hamo watu wanasema kwamba unatafuta sababu ili uende kwa mtu mwingine. Umeona? Kwamba usipokuwa na yaani mkiwa mkikorofishana hivi ukaonekana una mabegi umesafiri kwenda sehemu fulani, yaonekana mmetafuta sababu uende kwa mtu mwingine. Bwana mimi haya mambo yamenichosha bwana.
Haipendezi.
Mimi mpaka na mind. Mimi naumia sana.
Range 1 and 2 bado tu mama.
Naumia sana.
Eh?
Ama kama vipi mbebe mimba, macho Chukilanga amebeba mimba Dynamo. Chukilanga kijitoto kidogo kimebeba mimba mtu mzima aliyekomaa. Wewe beba mimba, zaa.
Umtulize kijana.
Umtulize kijana, shida yake ataka mtoto.
Kijana atulie, aache mapepe ya kabisa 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 kabisa.
Aache mapepe, ataka mtoto huyo.
Kweli kabisa.
Mimi muona tu Harmonize alipoanza kuweka mabrichi, nikajua hapa kuna mushkeli.
Kuna mwisho kwa sababu alishatoaga hivyo vitu.
Kwa sababu Kajala ni mtu ambaye hapendi mambo ya bleach, hapendi bleach, hapendi Harmonize asuke.
Bleach. Harmonize akirudiana na Kajala huwa anatoa bleach.
Anatoa bleach.
Alafu bleach inabakia kwa Kajala. Yeye anakuwa na nywele nyeusi. Yeye anakuwa na nywele nyeusi.
Kwa Hamu akiwaka bleach tu basi.
Unajua shughuli imeisha.
Mambo mama.
Penzi limekufa.
Tunawajua. Tunawajua.
Hiyo ndo kodi ya kwanza, ndo sign ya kwanza ya kujua kama pale penzi lipo au halipo.
Haiwezekani.
Bleach.
Yaani mkimwona Hamu ameweka bleach,
Shughuli imeisha.
shughuli imeisha.
Ya basi haina noma.
Au na lingine la kuzungumza kuhusu?
Sina lolote la kuzungumza kuhusu Harmonize na Kajala. Sisi tunawatakia kila la heri tu. Ya wapendane, maisha yaendelee.
Mimi naombea dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awadumishe na muoane mfunge ndoa.
Namba kuachana achana, ujue Ibilisi anapoingia katikati ndo anawatengenezea maisha yenu yanakuwa magumu kwa sababu ni shetani. Yaani pale ni shetani ndo anaingia katikati yao kwa sababu anajua kabisa hao wakiwa pamoja wana nyota ya mafanikio. Umeshaelewa, ya wana nyota ya kupendwa.
Lakini sasa pia kama tatizo ni kwa Hamo pia ndugu yangu Hamo.
Kwa hiyo
Hivi kwa nini usitulize hapo kamkia kako jamani?
Amu bwana anaonekana bado kijana, anaonekana bado anaendelea kucheza kwa sababu kiukweli kabisa kwa upande wangu mimi ninavyoangalia ile cup, Kajala ndo anampenda Harmonize kuliko Harmonize anavyomkubali Kajala. Yaani Kajala ndo ana asilimia kubwa ya kumpenda Harmonize.
Na ana uchungu naye.
Pamoja na ana uchungu naye.
Lakini kweli tusimwongelee vibaya wallahi.
Wewe amini usiamini, amini usiamini, amini usiamini. Kajala ashamaliza yule. Kajala anampenda kweli kabisa Harmonize. Lakini ndo hivyo tena ndugu yangu. Kwa hiyo
Sawa sawa. Basi inshallah acha tumuombe Mwenyezi Mungu, tunaombea salama, tunaombea amani.
yeah.
Mambo kama hivyo, unaangalia Ostaz Juma TV, subscribe, like, share.